لا عز إلا في طاعته، ولا سعادة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في ذكره، الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر، والذي إذا دعي أجاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ikhwatul iman, usi nafsi wa iyyakum bima amara Allah fi kitabihi wa sunnat rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nami nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa tupo katika kikao cha kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo tuko funga ya tano, Mwenyezi Mungu tunamuomba sote atukubalie funga zetu na ibada zetu kwa jumla. Ama silsila ya durusi ambazo kwamba tutakuwa tukumbushana ni juu ya yale mambo ambayo kwamba yataalaku bishahr Ramadan almubarak. Tutakumbushana juu ya mambo yanafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa. Kwa nini ni mwezi uliobarikiwa? Leo tumezoea katika ndimi zetu kusema Ramadhan karimu, haya ni mazoea, lakini Mtume alayhi salatu wassalam yubashiru ashabu, alikuwa akiwapa bishara masahaba zake akiwaambia, atakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi ambao kwamba umebarikiwa, ndani yake umejaa baraka tele. Kwa nini mwezi huu ukawa ni mwezi uliobarikiwa? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna lillahi utaqaun fi kulli yawmin wa layla. Kwanza unapata baraka mwezi huu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaqaun, ana watu ambao kwamba wanaachwa huru ndani ya Ramadhani, fi kulli yawmin wa layla, kila mchana na usiku wake, bimaana masaa 24 Mwenyezi Mungu kuna watu anawaacha huru na moto ndani ya Ramadhani kila siku. Likulli abdin minhum da'watun mustajaba. Kisha Mtume akamalizia maneno yake akisema, hii Ramadhani kila mtu ana dua inayoitikiwa, bimaana dakika zote, masaa yote 24, Muislamu yeyote ambaye kwamba amejiepusha na shirki ana dua yenye kuitikiwa. Nyakati zote Muislamu akiinua mkono ni nyakati za dua kuitikiwa. Hii ni sehemu ya kwanza ya kuonyesha kwamba huu ni mwezi uliobarikiwa. Sehemu ya pili ya kuonyesha baraka za mwezi huu ni kwamba sala moja anayosali Muislamu rakaa mbili zake za sunna, ima ni kablia au ni baadia au ni tahiyatul masjid, anasali rakaa mbili za sunna Muislamu, au anasali rakaa za tarawih ambazo kwamba Mtume anasema man qama maa al-imami hatta yansarifa, yule atakayesimama pamoja na imamu Mpaka imamu aondoke, bimaana amalize swala. Sio ile yetu ya kuswali rakaa nne tuchoke tupumzike ukutani kule, tutembea tembea. Imamu akishakuwa anafunga ili kwenda kwenye rukuu, Waislamu wanajaza safu, yani tunamtegea Mungu, tunafanya mtegesho kwenye ibada. Muislamu anategea, imamu anasoma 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 mpaka akishajua hizo aya, ile saundi inaelekea kwamba imamu anataka kurukuu, watu wanainuka mbio mbio, wanajaza safu. Ile temu yote ya kusimama ile yeye ameiepuka. Lakini tuangalie masahaba wa Mtume, tarawehe yao ilikuwa ni safa moja? Tarawehe ya wema waliotangulia ilikuwa sio safa moja, walikuwa wakisimama mpaka inakurubia alfajiri. Miongoni mwa hadithi inakurubia kufika salatu alfajiri, watu wanasali tarawehe. Yaani mtu anachukua Bakara mzima, raka ya kwanza anaongeza na Imran, raka ya kwanza anaongeza na An'am, raka ya kwanza, yaani raka moja panasomwa juzuu kadhaa. Acha sisi rakaa nane zinasomelewa juzuu hii moja, lakini Suratul Baqara ni juzuu tatu, ukiongeza na Imran kidogo inaingia juzuu tatu. Hii ni rakaa moja. Hebu sisi swaliwe siku moja rakaa moja kwa juzuu tatu hapa, hata shehe pia atatoka pia yeye atasimama mwisho, nachoka pumzike mwanzo. Rakaa moja juzuu ngapi? Tatu. Sasa sisi kutokamana na udhaifu tuliokuwa nao, kwanza wa afya, sisi hatuna afya, hilo tunakubaliana sote, na kama kuna mtu ana afya ainue mkono kwa testi hii, nani anaweza kuswali na udhu wa fajiri swala zote mpaka isha, asitoe upepo, asiende haja ndogo wala asiende haja kubwa, kuanzia swala fajiri mpaka swala isha, nani anaweza? Kama yupo hebu inue mkono hapo. Sasa kama hatuwezi hili, inaashiria kwamba sote afya yetu ni dhaifu, hatuna afya kamili. Na kama tunalikubali hili, hebu jiulize sasa hivi, wakati tumefunga, mili imeanza kuregesha afya yake, mili imeanza kuregesha afya yake. Tunapokaa na udhu saa hii na yale masiku ya kula mchana, nyakati gani tunakaa na udhu masaa mengi? Ndio masahaba akasema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi. Lakini sisi tunafurahia kwa betting bwana, chai ya saa 10, chai ya saa 4, mahamri, viazi, kila kitu. Hapo tunaona Mungu ametupenda sana. Yaani Muislamu ikiwa anakula kwa siku mara nyingi, ration iko vizuri, hapa ndio Muislamu anathibitisha mapenzi ya Mungu kwamba hapa sasa nyumba yake Allah ameitazama vyema. Hapa sasa Muislamu ndo anaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia ibada zake na dua zake. Yaani tunapima vipimo vya uchamungu kwenye kushiba. Ama Sheikh Isa, si ndio? Sisi tunapima uchamungu kwenye nini? Sisi kwenye kushiba, si ndio? Lakini tukipewa magonjwa na ukame tunaona kwamba Allah anatutesa sisi bwana, sijui tufanye nini, tuswali, tusome Qur'ani, tufunga. Lakini tuangalie Aisha radhiallahu anha anasimulia maneno kwamba ma shabia ala Muhammadin, haijawahi kushiba family ya Muhammad alayhi salatu wasalam, mundu qadima almadina, kutoka siku tuliondoka Maka kuelekea Madina, hata qubida, mpaka mtume akafa hivyo, hatujui kushiba sisi. Hawa ndio watu wa peponi, na wala hatusemi kwamba anayeshiba sio peponi, lakini kuna hatari kubwa kwamba wengi wanaoshiba wana hatari ya kukosa pepo. Kuna hatari ya wenye kushiba mno, kila siku vipo, kila siku vipo, havikosekani. Kuna hatari ya kuingia peponi kuchelewa, kwa mujibu wa hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba matajiri Yao ya maisha wataingia janna baada ya miaka 500 ya fukara muslimin kutangulia. Matajiri wanaomcha Mungu sasa hivi wanaeneza tende misikitini kote, wanafuturisha Waislamu. Mtume anasema hawa sio matajiri wetu hawa wa kupanga watu laini 50 50, unapangwa safu kutoka asubuhi saa 12 mpaka ukipata 50 ni jioni. Sio hao, ni matajiri wale wa Mtume wa zama hizo, matajiri wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema hawa wataingia peponi baada ya miaka 500 ya mafukara wa Kiislamu na waumini kuingia wapi? Janna. Sasa vipimo vya mapenzi ya Mungu tusivipime kwenye kushiba, tusivipime kwenye afya tele. Wakati Mtume anasema idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwapa majaribu, huwapa mitihani. Kwa nini? Liyasmaa tadarruahum, ili Mwenyezi Mungu asikilize lalamiko zao. Allah akitupenda sisi anatujaribu, ima kwa magonjwa, ima kwa ukame au kwa matatizo mbalimbali, ambayo kusudio lake Mwenyezi Mungu anataka kujua sisi tutasema nini. Sio kwamba ajui, anajua mja wangu atakuwa na subra, anajua atashukuru, atavumilia, ataomba dua zake mbalimbali, na anafahamu kwamba huyu akiguswa atapiga ukelele kama vile jibwa, kwa sababu jibwa siri yake, ukimtupia jiwe ukimkosa atabweka kweli kweli, umemkosa. Lakini ukilitupa jiwe ukampata vizuri, hatapiga kelele, ataguna tu mara moja, alafu atakwenda mbio. Elewa kwamba hii kipigo kimempata kweli, lakini kikimkosa anapiga kelele. Na hata mwanadamu akipata mtihani mzito au maumivu makali huwaga hatoi sauti, lakini ukimwona mtu analia, analalamika, anazungumza, anabweteka, fahamu kwamba mtihani ni mdogo. Watukufu Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikirudi kwenye sehemu tuliyokuwa kwamba ni mwezi uliobarikiwa, tukazungumzia rakaa mbili ambazo Mtume anasema man qama ma'a al-imam, yule atakayesimama pamoja na imamu rakaa ya kwanza, takbira ya kwanza pamoja na imamu, hata yansarifa, mpaka imamu aondoke, bimaana amalize kuswalisha tarawih, kutiba lahu qiyamu layl, anaandikiwa yeye kisimamo cha usiku mzima. Lakini sharti asimame pamoja na imamu. Imamu akisimama amesimama, akirukuu amerukuu, akisujudu na sujudu, rakaa zote unaandikiwa kisimamo cha nini? Cha usiku mzima. Zile rakaa za kuanzia saa 3 kamili ama saa 3 kasorobo mpaka saa 4 tumemaliza, unaandikiwa kiamu leili kullu, kisimamo cha usiku mzima wote. Leo Muislamu anaitoroka tarawih kwa tamko la kipuzi akisema kwamba ni sunna, kwa sababu tamko hili la kwamba ni sunna, bimaana ile sunna ameitweza, si lolote si chochote, yani haina uzito, maadamu ni sunna, la haraj, la haraj, haina matatizo bwana, ni sunna. Sunna hii waliijaza masahaba mpaka Mtume akaitoroka, akiechelea kwamba isije kafaradhishwa. Mtume akawa anajitorosha kwenye sala hii ili Allah asije akailazimisha kwamba maadamu anaiweza ni lazima. Hiyo ndio ilikuwa hikma ya Mtume, lakini inaashiriwa na kuonyeshwa umuhimu wa watu kuishikilia salatu tarawih kisawasawa, wala sio mtegesho. Kwa hiyo atakayesali rakaa mbili za sunna analipwa kwa uzani wa faradhi moja ya sala ya kawaida, yaani unalipwa sawia na dhuhur ya Shaaban ama dhuhur ya Rajab ama dhuhur ya miezi nje ya Ramadhani. Hizo ni rakaa za sunna ndani ya Ramadhani zinalipwa kwa ujira wa sala ya faradhi ya mwezi mwingineo nje ya Ramadhani. Hadithi za Mtume ziko wazi. Sasa ile sunna unayosema wewe ya tarawehe rakaa mbili ni sawasawa na rakaa nne za adhuhuri Sasa unafikiria huu ni mwezi wa maskhara huu? Kweli huu ni mwezi kwamba mtu acheze draft? Huu ni mwezi kwamba mtu asukume kete kwenye ludo? Huu ni mwezi kwamba tucheze karata? Huu ambao faradhi moja ni sawia na faradhi 70, yaani ni sawia na alasiri za miezi 2 na siku 10. Alafu sisi tunarudi, sunna bana, si lazima, acha tutakuwa tuangalie vipindi. Aiishi dakika 45 nashangaa ukaambia kale wewe unasema mapema wale wadudu. Yaani anashangaa mwenzake ambaye msikitini ameswali kisha anashangaa leo basi nimeswali haraka haraka. Yaani wewe unaona kwa sababu yeye amekaa nyumbani hakuswali, kwa wenzake walioswali akifanya hivi saa 4 washarudi nyumbani, anashangaa afadhali kama ningeswali kabisa basi. Too late, amechelewa, amekosa fadhila. Wallah, dakika za ibada tunaziona nzito wakati wa ile ibada, lakini ibada ile ikishapita, zile dakika unaziona chache, kumbe ilikuwa napoteza muda bure. Wanaoangalia boli, hebu niambieni, mbona mnaangalia dakika ngapi ile boli? Ha? Wanaoangalia boli si mko hapa ama amwangalii? Basi kama hakuna watu wa boli hapa, amebarikiwa. Mashehe, huwa dakika ngapi? Eh? 90. Aya, tarawehe leo iangalieni. Je, itasaliwa dakika 90? Tarawehe ikienda sana ni 1 hour, dakika 60, si ndio? Juzu moja ni dakika 60, ishaswaliwa na watu washatokatoka misikitini wanaenda zao. Lakini dakika hizi 60 kwetu sisi tunazoona nyingi kulikoni zile dakika ngapi? 90 ambazo Muislamu huyu atakaa, atasikia harufu za sigara, atasikiza harufu za majasho. Hawaogi watu wa kuangalia mpira, hawaogi. Ama mashekhe, kuna darasa kule kwamba mkienda kwenye bara la boli muoge, mpake perfume kama Mtume anavyosema sisi Waislamu, alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Tunapokuja msikitini tupulize manukato, na kama kuna odi pia ujifukize ili uje hapa na harufu nzuri. Na vile vile kama umekula vitunguu saumu au vitunguu mai upige mswaki vizuri, kwa sababu zile harufu tataadha almalaika, malaika wanapata kero na maudhi kwa harufu hizo. Kwa Muislamu anafahamu haya, anapiga mswaki vizuri akija tarawihi baada ya iftari zake. Lakini kwenye boli mtu atakuja hajapiga mswaki, hajaoga siku 3, hakuna perfume, amevaa vesti, hanyoi makwapa, yote majasho tunavumilia hayo. Tena wewe ndio best friend, umekaa naye kwenye benchi unapiga kelele kuliko hata huyu. Kule kuna harufu zake na hazituchukizi. Lakini hapa ambapo Muislamu akishapata iftari kwanza anaoga, hata kama perfume hana, anafanya nini? Akishapata iftari anajimwagia maji kwanza, anaoga ili arefresh, aje aswali inshallah tarawih, hakuna harufu mbaya, lakini tunachoka hivyo hivyo. Sasa rakaa mbili miongoni mwa baraka na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, rakaa mbili ni sawia na faradhi moja nje ya Ramadhani. Rakaa za fardhi moja nne ni sawia na faradhi 70 nje ya Ramadhani. Na vile vile Ramadhani miongoni mwa baraka zake alizokusudia Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba matendo yanaongezwa ajili. Matendo wanaoyatenda Waislamu ajili yake ni mudhaafa, malipo yake ni maradufu. Yaani yule anayechukua 50 yake akaweka kwa simu yake M-Pesa, akanunua token 2 units anazopata, akajaza kwenye token ya msikiti wowote, ima ni Muzdalifa au ni Muhajirin ama ni Ansari au msikiti wowote, akasema mia 50 yangu hii, badala ya ninunue MBs, acha ninunue token nijaze pale. Ajili yake sio sawa na ajili ya Shaabani wala Rajab wala mwezi mwingine, ni tofauti sadaka hiyo. Lakini je, Muislamu anazingatia hili? Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia Lillahi utaqau fi kulli yawm wa layla, Mwenyezi Mungu ana watu ambao kwamba anawaacha huru kila usiku na mchana. Ramadhan 24 hours watu wanaachwa huru na moto. Likulli abdin minhum da'watun mustajaba, kila mja ndani ya Ramadhani ana dua yenye kuitikiwa. Sasa natakiwa Muislamu akithirishe dua zake ndani ya mwezi huu. Baina al-adhani wal iqama, Muislamu anyanyue mikono aombe maombi yake, kwa sababu dua anayoomba Muislamu baina adhana na iqama, pale dakika za katikati zile ni nyakati za kuitikiwa dua. Dua hairejeshwi. Hapa Muislamu kwanza yuko ndani ya Ramadhani, kisha adhana imeadhiniwa, iqama inasubiriwa watu wasali. Nyakati hizo ni nyakati mustajaba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sunna hii kwenye maisha yetu ipo kwamba adhana ikishaadhiniwa, akishamaliza muadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatu alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Hii sunna ipo. Mtume aliposema man sa'ala li alwasila, yule atakayeniombea mimi kwa Mwenyezi Mungu kiombezi ambayo ni hii dua atakayesoma kila wakati wa adhana imekwisha, halat lahu shafaati yawm alqiyama, shafaa yangu kwake yeye halali kumfikia siku ya Kiyama. Yani wakati Mtume anaombea watu kufaulu na kuondoka na matatizo waliokuwa nayo, unakuwa ndani kwa sababu ya hii dua baada ya adhana. Hebu hii dua Waislamu tuirejelee kwa pamoja. Tunapomaliza adhana tunasoma vipi dua? Nani atasoma peke yake dua baada ya adhana? Sitaki imamu, nataka mtu mwingine. Imamu sitaki, nataka mtu mwingine anitolee dua baada ya adhana. Ewa Sheikh, ama bid'a inaweza kuwa ni bid'a dua. Naam ndugu, dua baada ya adhan, nani anaifahamu? Usione haya. Wallahu musta'an. Ingekuwa ni Mtume na masahaba zake, ingekuwa kila wote ashainua mkono, si ndio? Wote. Na kama hawajui wanaambia Mtume hatujui, wazi wazi, semeni hatujui, semeni basi kwamba waumini wa msikiti Muzdalifa hawajui dua baada ya adhani. Kama ni kweli semeni, dunia nzima itasikia sasa hivi. Semeni hatujui. Haya, hawataki kusema, hawajui wala dua. Wallahu musta'an. Kwa hiyo mwenye Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza akisema kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani usiku na mchana wake. Kwa hivyo usiku wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani yote ni Ramadhani yote. Kwa hiyo mtu asikae mpaka ngoja tufungue ndo tutaongea. Yaani sasa hivi ametumiwa ujumbe na hawara, na yeye anamwambia tulia, tufungue kwanza, na Shia acha tupate iftari kwanza, afu nitakujibu, kwa sababu swala la ulizwa hawezi kusema sasa amefunga, anasahau kwamba ile baada ya iftar bado ni Ramadhani. Ndio Mtume akasema inna lillah utaqaun fi kulli yawmin wa layla, Mwenyezi Mungu ana watu, ana waja wake ambao anawaacha huru kutokamana na moto, hawatoingia motoni watu hawa. Mchana wa Ramadhani kuna watu wanaepushwa na Jahannam, na usiku wa Ramadhani kuna watu wanapata msamaha wa Allah, wanaepushwa na Jahannam. Likulli abdin minhum da'watun mustajaba, na kila mja kati ya waumini ana dua yenye kuitikiwa. Ahmad fi musnadi. Hadithi hii ni hadithi sahihi, tunaonyeshwa baraka na ubora na fadhail za mwezi huu tuliokuwepo ndani yake. Wallahi, lau suila ahlu qubur, lau wangeulizwa watu wale waliokufa makaburini, Ili waje watekeleze majambo mazito, ili waje wasafishe kurasa zao ndani ya mwezi huu, lau wangelipata fursa ya kuulizwa. Kwa sisi ambao kwamba tuko hai, Mwenyezi Mungu bado ametupa neema ya afya na umri, tuichukueni Ramadhani kwa uzito mkubwa, uzito ambao kwamba itakuwa ni asbabu ya sisi kufaulu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Aya hii imeshuka siku ya Arafa, Mtume akiwa viwanja vya Arafa. Aya hii inashuka yaumul Jumaa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba leo nimekamilisha dini yenu, huu Uislamu uko kamili, hauhitaji marekebisho yoyote. Ikiwa ni ibada ya funga, mafundisho yake yamekamilika. Kama ni ibada ya sala, mafundisho yake yamekamilika. Kama ni ibada ya hija, mafundisho yake yamekamilika. Khudhu anni manasikakum, Mtume anamwambia sahaba zake, chukueni kwangu mimi ibada zenu, mafunzo yake. Manasik bimaana ibada zile za hija, harakati zote, miondoko yote ya viwanja vya hija, Mtume anatangaza, chukueni mwenendo huo kwangu. Ikiashiriwa ibada nyingine yoyote, tuchukue mafundisho kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa Mwenyezi Mungu aliposema, "Alyawma akmaltu lakum dinakum", hii leo nimekamilisha kwenu dini yangu. Bimaana mafundisho ya Uislamu na ibada zake na kila kitu chake kimekamilika, hakuna ziada wala hakuna naksi ya kupunguza, kwamba hapa pameongezeka tupunguzeni hapa, ama hapa pamekuwa pachache tuongezeni hapa. Hakuna, dini iko full. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwamba mfumo huu wa Uislamu ndiyo dini yenu, uko sawasawa. Aya hii inatuhimiza jambo gani tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wanachuoni wanasema walikamali hadha dini wa tamamihi, na ukamilifu wa dini hii, wa tamamihi, na kutimia kwake, kwamba hii dini ukamilifu wake na utimilifu wake, kwamba iko sawasawa, haina mushkila. Kwa mujibu wa aya hii, yuridu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anataka nini? Min abdihi, kwa mja wake Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwa sisi sote Allah anataka kwetu kitu gani? Ayasaa ila alkamali, tujitahidi kuelekea na kufanya upesi kwenye ukamilifu wa dini, ya kwamba kama ni funga tujibidiishe funga zetu tuzikamilishe vizuri, sio funga za rongorongo, sio funga za kuongopea, wala funga za michezo ya kipuzi, kama Mtume alivyosema katika hadithi yake adhimu ya kwamba man lam yadaa qawla zur wal amala bihi wal jahla, ama yule ambaye kwamba hatakuwa tayari kuacha maneno ya uongo, kuacha propaganda, uzushi na mengineyo, na kufanyia kazi uongo, waljahla, na mambo ya kipuzi na ujinga, hatakuwa tayari kuyaacha ndani ya Ramadhani. Tunasema mtu huyu hana haja kwa Mwenyezi Mungu an yadaa taamahu wa sharabahu, kwamba eti yeye pia aache chakula chake na kinywaji chake, eti amefunga. Kama hatuko tayari kudanganya, kuacha uongo, unapigiwa simu, uko wapi? Muislamu yuko juu ya pikipiki, labda yuko dem au yuko juu ya boda hapo nje ya msikiti, enda zake feri, anamwambia mtu niko feri, kisha akishakata simu, astaghfirullah, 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 Dhalika ma rawahu Al-Baihaqi wa Abu Ya'la bisanad hasan an Aisha. Na usadikisho wa haya tunazungumza ni hadithi aliyopokea al-Imam Al-Baihaqi na Abu Ya'la katika sanadi iliyokuwa mzuri, mapokezi mazuri, hadithi inatokana na Mama Aisha radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu idha amila ahadukum amalan, hakika Mwenyezi Mungu anapenda kwa kila mmoja wenu atakapotekeleza majambo ya ibada, atakapotekeleza taa yoyote, ikiwa ni Qur'ani kusoma, isibakie tu bana, mimi najua zile sura ndogo ndogo. Yaani Muislamu ameridhika anajua sura ndogo ndogo, sharidhika siku ile mauti, ashatosheka. Shekhe, Qur'ani unajua kiasi gani? Ah, mzee tunasoma sana, najua zile sura nyingine nyingine, yaani hatukusoma sana zile sura ndogo ndogo, akiashiria Muawidhatain, Ikhlas, Kafirun, Kauthar, Suratul Fil, Zilzala, hizo anaashiria hizo sura ndogo ndogo, yani nusu ya juzuu ama robo ya juzuu ya amma, hizo ndizo anajua, ashatosheka, hana tena nia ya kuongeza chochote kwenye dini yake. Pale alipo ni hapo hapo, asongei popote, ashatosheka. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, kila Ramadhani ikiingia, Jibril akija kumfanyia muraja wa Qur'ani mzima. Leo anataka Muislamu afanye khitamu ya Qur'ani, yani aanzie Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, tilawatan maa tadabbur, asome Qur'ani kwa uzuri na mazingatio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Ramadhani mzima at least mara moja, juzuu 30 azisome peke yake, at least mara moja. Kwa yule ambaye kwamba ana hali na pupa ya Qur'ani, angalau mara tatu kwa kila siku 10 anahitimisha mara moja. Lakini je, wangapi watafanya khitamu ya Qur'ani? Au wangapi wamefika labda juzu ya tano leo, kama vile funga zinavyokwenda, ni siku ya tano na yuko juzu ya tano kusoma. Hivi tunavyozungumza, kuna watu washamaliza khitamu moja au mbili hivi tunavyozungumza. Kuna watu wamechukua mapumziko kazini ya mwezi mzima, yaani yeye ametegeshea kwamba livi yangu kazini, hata kama imekuja sasa hivi Shaaban na irespond na iomba ilivu iwe ndani ya Ramadhani, ali apate muda wa kuisoma Qur'an. Kuna mtu sasa hivi anapangilia program kwenye familia yake kwamba mimi siku 10 za mwisho Ramadhani, kuanzia siku ya 19 ikiingia 20 tu, anatoka nyumbani kwake, anagura nyumba yake, anagura malazi yake, anagura wake zake ama mke wake, anaingia msikitini asata ayyam, kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasallam. Anapangia familia yake ration ya siku 10 nzima za mwisho wa Ramadhani, kwamba mimi mwisho wa siku hizi nisitopatikana, nitakaa msikitini. Kwa hiyo posho lenu la iftari yenu, suhuri yenu, kila kitu chenu mpaka Idi hii hapa. Anapatia mke wake, yeye anagura msikiti, anagura nyumba yake. Wako watu sampuli hiyo wanapangilia, vichwa vyao vinauma, atapata wapi iftari ya siku 10? Atapata wapi suhuri ya siku 10? Atapata wapi zakatul fitri? Atapata, yani anapangilia mapema kila kitu. Hao ni watu waliotangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini labda sisi tunafanya savings kwa ajili hiyo, kwamba mimi najisaidia saidia ili siku 10 zikifika nipate mapumziko maalumu ya kubaki mimi na Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake lailatun man hurima khairuha faqad hurim. Ndani ya siku hizo 10 Mtume anasema kuna usiku ambao kwamba khairun min alfi shahri, usiku huo ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, atakayekosa fadhila akanyima kheri za usiku huu, basi amenyimwa kweli. Lillah nafahat, Mwenyezi Mungu ana fursa Ana ofa, ana sehemu za kumpwekesha Allah, ana sehemu za ajili kubwa. Mtume anasema fata'ridunaha, Waislamu zitafuteni ofa za Mungu. Yaani umekuja kwamba kuna siku 10 za Ramadhani za mwisho ni bora zaidi ya Ramadhani nyingine yote. Ndani ya siku 10 hizi kwamba siku moja ni bora zaidi ya miezi 1000. Basi ofa hizi Mtume anasema zitafuteni. Laalla ahadukum an yusibahu tilka nafhat au nafaha, huenda mmoja wenu akapata fursa hiyo na dakika hizo na siku hiyo akaipata. Wallahi akaipata mmoja wetu ofa ya Mungu, fursa iliyotokea Allah, lam yashqa ba'daha abada. Mtume anasema hatokuwa mwovu, hatotaabika, hatoteseka baada yake milele duniani wala akhera. Lau mmoja wetu ataipata Lailatul Qadr hapa, anapata ahadi ya Mtume kwamba hatopata mashaka dunia wala akhera. Uchumi mgumu, itafute Lailatul Qadr. Hauna mtoto, mtafute mtoto Lailatul Qadr. Biashara zinafilisika na kuharibika, tengeneza biashara zako Lailatul Qadr. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Mtume Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ndani ya Lailatul Qadr tunapitisha majambo ya hekima, tunasawazisha majambo mazito mazito ndani ya siku hii. Ndani ya Lailatul Qadr kunapitishwa arzak, yaani zile arzaki za mwaka mzima za kila mmoja anapangiwa ndani ya siku hii. Watakaokufa kwa mwaka mzima wanaorodheshwa siku hii. Yaani Mwenyezi Mungu anapitisha kwamba hizi arwah kuanzia Lailatul Qadr hii mpaka Ramadhani itakayokuja mwaka mwingine, hizi roho hizi zitakufia hapa zote zinapitishwa hapa. Wewe na mimi tuko nyumbani tuna magonyute twalala. Lailatul Qadr mfano wake Muislamu anatakiwa aipate alete istighfar kwa sababu ya jaraim, mijikosi na mijidhambi imemzunguka. Hapa ndio apate msamaha wa Mungu. Yeye anakuambia sunna bana, bana kalale sunna, yaani rahisi rahisi tu hivi hivi. Wakati Mtume kana alikuwa Mtume yashuddu mizara au shadda mizara, akikaza kikoi. Kwanza anakaza kikoi kwa sababu anafanya itikafu, anawagura wake zake, na Waislamu wote wanatakiwa wakiweka azma ya itikafu ndani ya siku haya, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, hakuna jimaa siku zote hizo. Maana unasema mimi nataka msikitini, hakuna jimaa siku zote. Sasa kama hakuna tendo la ndoa, umebakia nini kwa nyumbani? Basi kama lile la kuweka nyumbani halipo, linalokurembesha ukala nyumbani lipi? Bwana, kulala chini mbavu za nyuma, utalala kaburini miaka. Si kulala chini hapa mbavu zinauma, wallahi tutakaa makaburini miaka, na hakuna kugeuza kwamba eti huu mwaka mzima bwana, ngoja nigeuze, watu kichwa kirefu geuza upande wa kushoto. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu alipotuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, Mwenyezi Mungu ilikuwa anataka kwa mja wake, mtume wake na kwa Waislamu wote, ayasaa ila al-kamal, wakimbilie kwenye ibada zao kwenye njia za ukamilifu, wajitahidi kutekeleza iliyokuwa sawa. Wa min al-amali alladhi yuhibbu Allahu itiqanihi au itiqanahu. Nikimalizia tutakomea hapa. Na miongoni mwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwetu tuyakamilishe, tuyafanye vizuri, wa yasaa taliban kamalahu, na twende mbio kutafuta usawa wake. Ibadatu siyam, ni hii ibada ya kufunga. Miongoni mwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tuyatekeleze vizuri, kwa sababu Allah ametakafal, amechukua dhamana ya kwamba asaumu li wa ana ajzi bi, hii funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayeilipa. Leo tukienda kuposa, Sio siku za usingizi kwamba sasa twaje msikitini tulale. Muislamu ajalale, Qurani ipo, istighfari zipo, kumswalia Mtume kupo, Muislamu alale. Ah, bwana saumu siku, yani saumu atikali, saumu kali, bwana alale. Ustadhi wa shekhe alale shekhe. Qurani inamtazama, ayatun bayinat fi suduri alladhina utul ilm, ndio aya ambazo kwamba ziko wazi, zenye kuvutia, zenye kupendezesha, zenye kuleta amani kwenye vifua vya watu ambao kwamba wamejaa ufahamu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa ibada ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tuitekeleze kwa njia nzuri ni ibada ya funga, wa adabihi, na tutimize adabu zake, liannahu duna ma'rifati al-ahkam, ikiwa sisi tutafunga pasi na kudhibiti na kuzingatia ahkamu za funga na adabu zake, yankusu ajru siyam, hii inapunguza fadhila na ajri za funga. Wa yudhawibu al-abdu bil-ithmi wal malam, kisha Muislamu huyu pamoja kwamba amefunga anaweza akapata madhambi, anaweza akapata malawama, na ameshinda njaa kweli, ameacha kunywa, ameacha kula, ameacha tendo la ndoa na ahli yake na halali, lakini pamoja na yote haya ikifika jioni anapata madhambi. Inawezekana hii? Tunasema roba saim, huenda huyu mwenye kufunga, huenda huyu mwenye kushinda saumu na mwenye kushinda na visimamo vya usiku, kusimama tarawehe na vikiamu leli zote, huenda ikawa kwenye misimamo zake na funga zake ikawa malipo yake aljuu wal atshi, ni njaa na kiu. Na huyu mwenye kusimama akasali kwesha kwenye udhari ikawa anapata tu kuchoka basi. Sasa je, kwa nini patikane hiyo? Kwa sababu tumefunga na hatujadhibiti fadhila na adabu za funga na hukumu zake. Itakuwa ni hatari. Muislamu amefunga hasali, Muislamu anafunga ni muongo, Muislamu anafunga analewaza funga na michezo ya kipuzi na madrafu na mengineyo. Hii inapelekea kupata dhambi au kupunguza ajili ya funga hiyo. Kwa Muislamu ajibidishe kufuata aliyokuwa sawa kwenye funga yake na ajibidishe kutekeleza yale ya usawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu almuin wal musaddiqu. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu kubwa zake na ndogo zake, za siri yake na dhahiri yake, za mwaka mzima uliotangulia na mwaka utakaokuja. Allah tusamehe, tunakuomba pepo yako na msamaha wako. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.